Kinachofuata ni wadau. Tunataka tuwatambue wadau ambao watapata hizi tuzo. Hizi ni tuzo za heshima. Haya, BJ.
Kwa heshima kubwa sana naomba nitangaze tuzo ya kwanza ya heshima kubwa na hadhi iliyotukuka inakwenda kwa Asha Baraka. Makofi sana kwake.
Haya, makofi kwa Asha Baraka.
Dada Asha Baraka ana mchango mkubwa kwenye muziki wa dansi. Mwakilishi, karibu. Karibu. Jamani, hizi tuzo hizi. Asha huko alipo akipata hii sasa.
Asante ndugu Bernard James. Wadau wa Cheza Kidansi, habari za usiku. Nipo hapa kwa kazi moja tu, kukabidhi tuzo Asha Baraka, kwa niaba yake anapokea Luiza Mbutu. Kwa majina naitwa Atibu Kaloli aka Babu Aimani, ndio mimi.
Haya, makofi jamani kwa dada Asha Baraka. Anastahili kabisa tuzo. Kalipambania dansi muda mrefu sana. Wengi wakimjua Asha Baraka kupitia Twanga Pepeta, lakini alianzia toka MK Sound huko. Ndio aliyemleta hapa Nyoshi, King. Najua mambo yetu yale wakati ule, King Dodo la Buje, mambo ya wakati ule. Sasa hivi Dodo kauacha muziki. Twende Luiza kwa niaba ya dada Asha.
Okay, kwa niaba ya Asha Baraka na ushukuru tena uongozi wa Cheza Kidansi Music Awards kwa kuweza kumpa awards hii Asha Baraka na kutambua mchango wake katika swala zima la muziki wa dansi. Asante.
Asante. Twende kwenye tuzo nyingine. Huyu si mwingine bali ni mchango wake mkubwa katika muziki wa dansi, anaitwa Osaka Mwana Zambia aka Hasani Swali. Kwa ajili ya kumpokelea, makofi mengi kwa Osaka Mwana Zambia kwa ajili ya kukabidhi tuzo hii.
Haya.
Sio mwingine bali anaitwa Ali Matanga kutoka kule mkoani Morogoro. Ali Matanga, bwana harusi huyu ana siku tatu tu toka afunge ndoa, pingu za maisha.
Kaja naye.
Amekuja naye analinda. Ali Matanga,
Haya.
karibu. Tupige makofi mengi sana bwana harusi wa juzi juzi huyu.
Haya bwana, karibu.
Asante sana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Nimeletwa kukabidhi tuzo ya heshima.
Haya bwana harusi. Wala ukupata shida ya kushona suti ya cheza kidansi. Ile ile harusi umeunga humo wiki hii tu. Upate hasara ya nini?
Nyamwela.
Haya, makofi jamani kwa bwana harusi. Haya. Tuzo inayofuata Nyamwela. Haya.
Asante. Habari za jioni. Kwa niaba ya mdau mkubwa wa muziki wa dance anaitwa Usaka Mwana Zambia, nimempokelea tuzo hii ya heshima. Imefika. Asanteni sana.
Haya jamani, makofi kwa Nyamwela. Tunaendelea.
Asante. Tuzo nyingine ya heshima inakwenda kwa mdau mkubwa sana wa muziki wa dansi Tanzania kutoka Masaka Transport, si mwingine bali ni bwana Steve Masaka. Tupige makofi mengi.
Haya, karibu Steve Masaka. Makofi jamani, anastahili. Hawa ndio wanaotuweka mjini kwenye hili dansi letu.
Steve Masaka, respect bro. Asante sana. Tupige makofi mengi. Anakuja huyu Twanga Pepeta, anamjua sana huyu bwana huyu.
Haya, makofi jamani, tuzo zikitoka. Ndio wadau wetu hawa. Wameshiriki kwa kiwango kikubwa sana hata kutengeneza hizi tuzo.
Kwa neno moja.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Masaka, mimi ni Mkurugenzi wa habari na mawasiliano ya kampuni ya Masaka. Masaka anafanya shughuli za usafirishaji Tanzania pamoja na nje ya nchi. Kwa watu ambao wanasafirisha mizigo kutumia malori, basi ana kampuni ya malori. Kwa hiyo ukiwa na mzigo, sana sana tunaenda Kongo, lakini kama una mzigo kutoka Mbeya, kwa sababu Kongo tunatoka tupu, lakini kutoka Dar unaweza ukatukodisha kwenda sehemu yoyote. Tuna magari ya aina ya Semitela pamoja na Poli. Kwa hiyo karibuni sana Masaka Transport, ofisi yetu iko pale Tabata. Mimi naitwa Mr. Jackson AKMC Pilau kutoka EFM. Pale ni kama mtangazaji kila Jumapili kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 10 za jioni. Kipindi kinaitwa Kadanse na kuaga na dada yangu anaitwa Angel Bushoke. Asanteni sana.
Sawa. Lengos VIP, wengi tunatambua mchango wake katika tasnia ya muziki wa dance.
Ni kweli.
Makofi mengi sana kwa Lengosi VIP. Kwa niaba ya Lengosi VIP, karibu sana kwa ajili ya kuja kupokea tuzo hii. Lakini anakuja kukabidhi si mwingine bali ni dada Angel Bushoke. Karibu kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo hii. Mwandishi mwenzake, mtangazaji mwenzake na MC Pilau. Karibu sana. Mnapambana sana, kipindi kizuri. Mungu atawasaidia.
Haya bwana, huyo ni mtoto wa mwimbaji nguli kabisa wa muziki wa dansi Max Bushoke.
Angel Bushoke.
Watu naam, mtoto wa Max Bushoke. Karibu.
Mzee zaidi. Makofi mengi sana kwake. Angel Sibiria.
Habari za jioni. Sina mengi ya kusema. Kwa niaba ya President Lengosi VIP kwa kupata tuzo zuri ya Cheza Kidansi Music Award, nafikiri tunafurahi sana, na message moja tu kwa wadau wa muziki. Muziki ni biashara gumu sana. Bila kuupenda muziki wa dance hauwezi ukafanya muziki wa dance. Kwa hiyo ningeomba wanao support muziki wa dance wasivunjike moyo, kwa sababu ni biashara gumu gumu sana, na waombeni msife moyo. Asante sana.
Haya, asante King.
Asante. Na tuzo nyingine inakwenda kwa Yusufed Mhandeni. Mwakilishi wa Yusufed Mhandeni. Huyu ni mdau mkubwa sana wa bendi mbalimbali hapa nchini Tanzania.
King Dodo.
Karibu sana. Haya bwana, karibu sana Chaz Baba. Torres Kingunge. Zomboko kuja kukabidhi tuzo hii si mwingine bali ni Robi Chacha.
Naam. Naam. Haya, Robi Chacha. Makofi jamani mengi kwa Robi Chacha. Mmoja kati ya wanawake ambao wameamua kuupigania huu muziki wa dansi, anapambana kweli kweli.
Shida kweli kweli yani.
Unajua ukiupigania muziki wa dansi kuna mambo mengi, unakumbana na matusi, kashfa kutoka kwa hao hao wapenzi wa muziki wa dansi. Sio kwa watu ambao hawapendi dansi, wanaokutukana wewe ni wale wanaopenda dansi. Kwa hiyo ndio unaposhangaa. Kwa hiyo naye Robi Chacha ameamua kuingia kwenye mambo hayo. Karibu Robi.
Lakini pia huyu ni mjasiriamali mkubwa, ana mgahawa mkubwa sana. Ni mwandishi wa habari, ni meneja wa bendi, ni mwanamitindo, ni mwanaharakati. Zomboko, huna hata la kuongeza moja?
Sina shaka naye. Si nimeongea hapa Robi Chacha, nimekwambia ameingia kwenye muziki mgumu ambao unatukanwa na wale mashabiki unaowatetea. Kwa hiyo anastahili sifa kubwa sana.
Torres, karibu sana.
Maanake ukitukanwa na wanamuziki wa Bongo Flava au washabiki wa Bongo Flava hushangai.
Kwa niaba ya Yusuf Edi Mhandeni, mdau mkubwa wa muziki wa dansi, Torres, hichi ni gramu ngapi?
Haya, asante. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya kaka yangu Yusuf Muhandeni, Mwanatagiza nimchukulie hii tuzo yake. Anawashukuru sana hususani waandaaji wa hizi tuzo. Yeye bahati mbaya amepata majukumu mengine huko Nairobi, kwa hiyo ameomba nimchukulie, lakini anashukuru sana heshima ambayo mmempa, naye anasema yuko bega kwa bega na muziki huu wa dance, ataendelea kusapoti wakati wowote. Kwa hiyo anashukuru sana. Asante.
Haya, angalizo tu ndugu zangu, kwa nyinyi ambao ni wawakilishi, angalizo kwa sababu kila aliyepokea tuzo ili aondoke hapa anatakiwa aache 100,000. Kwa hiyo kama umekuja kuchukua kwa niaba, tutaonana hapa. Kila atakayetoka, kwa sababu hawa waliopewa hizi tuzo sio watu wa kawaida. Unaenda wapi wewe? Mbona unakimbia hapa? Umeangusha pochi, weka hapo, utaifuata baadaye. 100,000 inahusu. Tuendelee.
Nimesema mengi, lakini zaidi Mwenyezi Mungu ampumzishe pema. Wote tunampenda, tunamthamini, tunamheshimu, tunaiombea mafanikio makubwa sana bendi yake ya Town Classic na management iweze kufanya vizuri zaidi katika muziki wa dance. Kwa heshima kubwa, naomba nimkaribishe kijana wa Patrick Kesi Kilimo Kwanza, Bwana Steve. Tupigie makofi, tumtie moyo bwana mdogo wetu huyu aweze kusapoti zaidi bendi hiyo na kupandisha muziki wa dance. Anasindikizwa na Andy Sekeseke.
Haya. Huyu ni mtoto wa kwa wale ambao walichelewa kuja, huyu ni mtoto wa mdau mkubwa wa muziki wa dance Patrick Kesi Kilimo Kwanza, ambaye mwezi uliopita alitangulia mbele ya haki. Ametuachia bendi ya Town Classic, na bahati na kijana wake ameamua kuungana na marafiki wa baba yake atusapoti. Basi tupambane ili tumbakishe huku.
Sasa yupo sambamba na meneja wa bendi ya Town Classic ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, anaitwa Andy Sekedi.
Andy Sekedia. Haya, karibuni.
Sawa, sasa kukabidhi tuzo hii, naomba kwa heshima kubwa sana nimkaribishe mwakilishi, si mwingine bali ni Dada Rosi. Dada Rosi, karibu sana kwa ajili ya kukabidhi tuzo hii. Mmiliki wa Sheroes Perfumes. Tupige makofi mengi akija kukabidhi tuzo hii.
Haya, makofi jamani. Kila anayekuja hapa ujue ni mdau wa muziki wa dance. Kwa njia moja au njia nyingine ameusapoti. Hata wewe ambaye upo umekuja, umetoa muda wako wa gharama kuja hapa, tunakuheshimu sana.
Dada Rosi, karibu sana. Tupige makofi mengi sana Dada Rosi, mdhamini pia wa tuzo hizi za Cheza Kidansi. Dada Rosi, hizo perfume mnatoa wapi?
Huwa natoa Dubai na Thailand.
Na vingine?
Vingi, kuna handbag, kuna viatu kama hivi.
Haya, karibu Dada Rosi, karibu kwa ajili ya kukabidhi tuzo hiyo. Chukua.
Na mdau anayekuja hapa ruksa kutangaza biashara yake, kwa sababu hizo biashara ndio zinazotubeba sisi kwenye muziki wa dance. Kama hana biashara, hana anachokifanya, sisi sijui tutapata wapi. Hizo ndo za kwetu biashara. Karibu.
Karibu kwa ajili ya kukabidhi tuzo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Napenda kushukuru uongozi wa Cheza Kidansi chini ya Mr. Bernard. Lakini pia napenda kuwashukuru wadau Chaudata. Kwangu hii ni furaha, nilipenda mzee awepo hapa ipokee, lakini leo hii nipo hapa kumwakilisha. Lakini kubwa zaidi, kama Mogrin International Company Limited na Kilimo Kwanza Logistic tutaendelea kusupport kutoa tulichokipata katika jamii ili basi kuendeleza yale ambayo alikuwa anayakusudia ama ndoto zake ili zipate kutimia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, kijana huyu ameamua kubaki na sisi kufuata njia ya babake. Cha msingi kikubwa Bernard kwa kijana kama huyu ni kumsupport. Ajue yupo sehemu salama, kwa sababu kwa babake yeye alikuwa ni chizi mziki. Sasa huyu ukitaka awe chizi mziki tutamkosa.
Huyu twende naye taratibu kabisa. Tunaendelea.
Na sisi hatumwachi.
Hatuwezi kumwacha.
Tunakuahidi tutaibeba Town Classic Band kadri tuwezavyo mpaka ifikie inapohitaji yenyewe. Sawa. Sasa kwa heshima kubwa sana naomba nimkaribishe. Huyu ni mdau mkubwa sana. Hivi ukisikia Arusha unajua nini, Msomboka?
Arusha kwa muziki wa dansi. Arusha kuna Mjengoni Classic, moja kati ya bendi bora kuwahi kutokea katika ardhi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa, bendi ambayo inaweza ikapambana na bendi za Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiona bendi ipo Arusha inaweza ikapambana na bendi za Dar es Salaam, basi ujue hiyo bendi ni kubwa. Unapatikana Kokoriko pale.
Anaitwa nani? Nani?
John Mdenye.
Nani? John Mdenye. Makofi mengi sana kwa mkubwa, mdau mkubwa sana wa muziki wa dance, Igwe John Mdenye.
Makofi jamani, huyu ana bendi kabisa.
Karibu sana kwa ajili ya zawadi yako, tuzo yako ya heshima kwa kupambania vizuri kabisa. Sisi wadau wa muziki wa dance tunatambua mchango wako katika muziki wa dance. Karibu sana.
Bendi ina heshima kubwa sana. Na rafiki yangu mmoja yupo Arusha, ananiambia bwana, sisi huku nyinyi Dar es Salaam si mnatwanga pepeta na sisi tunatwanga pepeta yetu. Sasa ukiona bendi ipo mkoani, ile kufananishwa tu na twanga pepeta, basi ujue hiyo bendi ni kubwa na inafanya kazi kubwa sana, kwa sababu Twanga Pepeta toka waanze mpaka sasa hivi hawajawahi kudondoka. Tunaomba na nyinyi muende hivyo hivyo, mlipe heshima dansi. Karibu John.
Sawa, sasa kumkabidhi tuzo hii anakuja hapa sio mwingine bali huyu naye ni mdau mkubwa sana wa muziki wa dance nchini Tanzania. Huyu tulitaka kumrudia tena. DJ Rogers yumo ndani? DJ Rogers yupo eh? Sawa, kama hayupo naomba tupate tena kutoka K Fabrication, kutoka kwa Rajabu Kiulu. Karibu sana kwa ajili ya kukabidhi tuzo hii.
Mkabidhi. Wanataka picha, sogea.
Ngoja tupate picha nzuri, sogea sogea kidogo. Hii picha Kokoriko kule. Kokoriko Annex.
Haya, makofi jamani kwa Mdenye.
John Mdenye, ngoja kwanza bwana.
Naye analipambania dansi vizuri sana.
Hujaongea. Huyu unajua kuongea huongei sana, lakini leo
Anaongea wewe bwana, mimi nishafanya naye interview sana Radio 1. Hana shida. Karibu.
Asanteni sana. Nawashukuru waandaaji wa Cheza Kidansi kwa kuandaa tuzo kwenye muziki wa dance kama alivyosema dada Luiza. Yaani hizi ni tuzo pekee kwa muziki wa dance ambazo zipo Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini nawashukuru sana wadau wote na wapenzi wote wa muziki wa dance, na ninaomba pia tuko wengi tunaosapoti muziki wa dance, muendelee kuwatambua taratibu taratibu ili wote waweze kupata tuzo kama hizi. Asante sana ndugu.
Haya, tunaendelea. Tuzo inayofuata.
Tuzo inayofuata inakwenda si kwa mwingine isipokuwa sasa huyu mtaje mwenyewe. Huyu ukienda Msondo, ukienda Nginde, ukienda OG, hawachi kumtaja huyu bwana. Mtambulishe wewe mwenyewe.
Amina mtambulisha kwa kitu kimoja, ndio alionipandisha ndege. Mpaka leo sina hakika kama ningepanda ndege, nilikuwa naiangalia kwenye TV tu. Huyu anaitwa Kuyega Hamisi Songoro Master, mzee wa Yutong. Karibu sana, makofi jamani mengi.
Makofi mengi sana. Tupige makofi mengi
Mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki wa dansi, anastahili hii heshima.
sana.
Anastahili. Hakuna mtu ambaye hamfahamu kwenye muziki wa dansi, bendi zote, si Twanga, si Town Classic,
Kukabidhi tuzo hii si mwingine bali sasa wengine wapo huku, lakini si mwingine bali ni ndugu yangu Michael Alonga yupo.
uko Dodoma huko.
Mwakilishi, karibu sana kwa ajili ya kuja kukabidhi tuzo hii. Mwakilishi wa Michael Alonga, karibu. Karibu sana Robi. Karibu sana. Chap chap. Robi, wewe mwana michezo bwana.
Haya, karibu Robi.
Chukua tuzo. Robi amesahau mpaka tuzo angalia.
Haya jamani, makofi mengi kwenye tuzo. Hawa ndio wadau wa muziki wa dansi.
Mpe mkono. Mtazame. Asante.
Haya.
Hamisi Kuyega, karibu.
Salamu alaikum. Habari za jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kutoa shukrani kwa Cheza Kidansi pamoja na Bwana Bernard James kwa tuzo hii na heshima hii. Sina mengi, ni hayo tu, asanteni.
Haya bwana.
Karibu.
Huku master, huku bwana.
Karibu, karibu Hamisi. Karibu. Sasa Zomboko, tuzo ya wadau ya sasa inakwenda si kwa mwingine isipokuwa ni mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi inaitwa Helpiga Security, lakini ni mdau mkubwa sana wa maendeleo, anapenda sana muziki wa dance toka kipindi kile mpaka leo.
Naam. Naam.
Huyu si mwingine bali ni Joseph Alfredi Mangapi. Makofi kwake.
Haya, makofi kwa Mr.
Anaitwa Joseph Alfredi Mangapi, mkurugenzi wa Helpiga Security.
Mangapi. Haya. Karibu Mr. Mangapi. Makofi jamani.
Huyu bwana sijui ni nani ule wimbo wa shida ule, alafu aliyewimba wimbo wa shida yuko hapa pia. Karibu sana kukabidhi tuzo hii. Gabriel Bakilana, karibu sana kwa ajili ya kukabidhi tuzo hii. Gabriel Bakilana, karibu sana kwa ajili ya kumkabidhi Joseph Alfred Mangapi, mkurugenzi mtendaji. Anakumbushwa hapa, sio makampuni mengi, lakini hilo sitasema siku nyingine, hataki hata kusikia.
Haya, makofi jamani. Haya ndo wadau wetu wao.
Karibu sana Joseph.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha jioni ya leo hapa. Cha pili, nitapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha vijana mpaka tunafikia level hii. Lakini yote hiyo nitapenda kushukuru mkurugenzi mwandaaji wa Cheza Kidansi Bernard James, mwanadada upande wa Chamudata, mwenyekiti Madam Wiza. Napenda pia kushukuru bendi ya Twanga Pepeta kwa kutupa burudani siku ya leo. Vile vile sitakuwa mchoyo wa kuweza kushukuru wadau wote mlioko hapa, mabibi na mabwana mliokusanyika na kusapoti siku ya leo, sababu ni siku ya uhuru. Uhuru wa Tanzania umelenga miaka sasa hivi ya 62 ya uhuru. Naomba tupongeze kwa hilo. Katika dira ya maendeleo ya uhuru wa miaka 62 ni maendeleo ya dira ya mwaka 2025 mpaka 50. Kwa kuzingatia hayo, ningependa kwa kuweza kukaribisha wadau kupitia Bernard James wa Cheza Kidansi atambulike kwenye Natural Disasters Hanang, aweze kuangalia na kutamsapoti ili na yeye aingie wakati anazungumzia uhuru, basi iwepo na hiyo natural disaster Hanang. Asante, nashukuru kwa hilo.
Haya, makofi jamani. Haya, kitu kimoja amezungumza kwamba leo ndio ilikuwa uzinduzi wa hiyo dira ya 25-50 na sisi tunatoa tuzo. Kwa hiyo ni siku ile ile. Kuna mwingine? Haya, picha jamani ya pamoja, usiweke kwenye box kwanza. Unaishika kwanza alafu utaweka kwenye box. Haya, sogeeni hapa. Lile zoezi la kila anayekuja hapa aache 100,000, sasa tutaliona kwa wawakilishi. Hawa wenyewe sina shaka, ila wawakilishi sasa. Haya. Na.
Basi mimi sijawadharau, nimesema mtoe. Haya, mnapata picha hapa wote. Haya, makofi jamani. Ewe. Hii nayo ni chachu, mwakani nayo uipate. Haya jamani, tayari tunawashukuru sana, msituache jamani. Dance kuna mambo mengi huku, kuna mambo mengi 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 sana, mtuvumilie hivyo hivyo. Haya,